Sister, vipi? Mbona vikao vingi sana? Maana juzi tu hapa umetoka kutuita, leo tena vipi? Kuna jipya?
Cha kwanza safi. Cha pili hapa hakuna jipya, yaani mambo ni yale yale kama tuliongea nyuma ndo yale yale.
Ndiyo.
Kama mnavyojua mwanzo si niliwaita nikawaelekeza kuhusu masuala ya kuuza nyumba.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi msimamo wangu uko pale pale, ndio maana nimewaita tena leo kuwaambia kwamba zoezi hili liendelee, nyumba iuzwe. Yaani kwa vyovyote vile, yaani tufanye vyovyote, nyumba lazima iuzwe. Kama unavyojua miezi inayokuja mbele maisha magumu sana. Inabidi mwenyewe nataka nifungue biashara yangu, nifanye mambo yangu kwa amani. Au wewe unasemaje ndugu yangu?
Jambo hili limekaa vizuri. Jambo hili changamoto zaidi ni mdogo wetu. Kwa sababu siku ile siku ya kwanza tulivyoongea, mbona tumemaliza vizuri? Sema mdogo wetu mwenyewe ndo hajalikubali kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo sasa labda leo siku hii ya pili kutuita, labda tumuulize tena kwa sababu yeye mwenyewe yupo ndo kuelezea jambo hilo. Eti mdogo wetu. Kwa hiyo jambo hilo toka siku ile wewe umefikiria kukaa na kuwazua, umefikia wapi?
Msimamo wangu ni ule ule.
Zinachosha sana. Choka sana. Kweli hapo. Hii dunia sasa itakuja kutuvunja migongo. Maana kila kukicha wewe kwenda tu kazini kurudi mwili wote hoi. Hili tatizo. Na haya niliyokuta huku mtaani huku, hili ni tatizo. Leo nataka nimweleze mjomba. Nimweleze anieleze hii tabia anafanya ni kweli au sio kweli? Maana kile ukikatiza huku mjomba Cheche, mjomba Cheche, mjomba Cheche, mpaka lini jamani? Mtoto wa dada yangu huyu mjomba Cheche. Hili ni tatizo.
Msimamo wako ni ule ule, maana yake wa kugoma ile nyumba isiuzwe.
Haiuzwi nyumba. Yaani hapa nyumba haiuzwi.
Sasa dada, na ndio maana siku ile tumekuelekeza kwamba ile nyumba kama tukishaiuza ina maana kuna pasenti fulani tutagawana na pasenti nyingine kama familia tumesha kuwekea wewe.
Lakini kila mtu sina maamuzi yake.
Sawa, maamuzi yake, lakini sasa kwa kukaa tu hivi hivi bila fani yoyote inakuwa ni changamoto, kwa sababu mtaani kuna mambo mengi,
Mimi mwenyewe nimeridhika. Mimi mwenyewe nimeridhika.
utaingia kwenye vishawishi vingine dada.
Hakuna. Nyumba haiuzwi.
Kweli ile nyumba tukishaiuza sisi wenyewe tumeplani wewe tukuwekee asilimia kadhaa wewe ya kwenda kujiendeleza kimaisha yako.
Nyumba haiuzwi.
Mjomba Cheche. Dunia hii. Hapo hapo mjomba. Naomba nikuulize kwanza.
Jomba, nikae kwanza chini jomba.
Mjomba, mimi wa kukuita wewe unaitikia miguu? Haya, kaa chini kwanza tuongee mjomba.
Hiyo ndio inatakiwa jomba, jaza basi. Barida barida.
Kaa chini tuongee.
Barida basi, tula tula mjomba. Nakusikia.
Mimi ni mjomba wako. Nasema hivi, mimi ni mjomba wako. Napokueleza mambo ya tano. Mambo gani haya ya kihuni haya?
Hizo salamu mjomba.
Hata kama ni salamu. Nakuomba nisikilize nayosema.
Sasa mdogo wangu, hivyo unavokatakataa mpaka lini? Au wewe mwenzetu kuna maisha yako umeyachagua tofauti na sisi tuliokupangia sisi ndugu zako.
Kama nyie mngekuwa mna nia kunipangia, mngenitafutia toka huko nyuma, lakini sio kuanza kuuza nyumba ya baba.
Hatujachelewa mdogo wangu. Tukishauza nyumba mambo mengine ataendelea. Tutakupeleka kwenye chuo kizuri tunakusoma huko.
Nyumba haiuzwi. Nyumba haiuzwi.
Nyumba mdogo wangu tutauza. Maana naona umeshaanza kutupanda kichwani.
Haiuzwi.
Unataka kutupanda kichwani wakati sisi ndo wakubwa. Umeota mabawa eh? Umeshaota mabawa eh?
Nimepata taarifa zako huko napotoka kwenye mihangaiko yangu. Nafika tu mtaani, nakatiza mtaa wa kwanza nikaambiwa, oh, mjomba wako. Nikawauliza mjomba gani? Nikaambiwa Cheche. Cheche kapita na sufuria la mtu.
Nikapita pale nikakuta kwa mama Shabani pale. Nikaambiwa mjomba wako Cheche kaondoka na simu ya mtu. Sasa nakuja nifika hapo dukani hapo, nikakutana na mama mmoja akanisimamisha na kuanza kunihadisia tena taarifa zako. Mjomba, umeanza kufuata tena watoto wa shule.
Nisikilizeni. Yote kwa yote, mimi ndo mtoto wa kiume na jambo hili ndalisimamia mimi. Hakuna dada mkubwa, hakuna dada mdogo. Mimi jambo hili ndalisimamia na lazima liwezekanike. Mwisho wa siku nyie hamjakubali, yote kwa yote mimi ndo mtoto wa kiume. Kwenye maisha mtoto wa kiume ndo simba. Nyie mnabakia nyumbani, mimi naenda kutafuta.
Naomba unieleze.
Jomba, ngoja nikwambie ukweli, hii brand ukiona hivi kila mtaa ukipita Cheche, ukipita huko Cheche, hii brand kubwa kama Monti tu hapo. Hiyo brand kubwa hiyo mjomba, sijafanya chochote yani na sijachafua mtaani hapo. Unanielewa jomba?
Unasema kweli mjomba?
Sijachafua jomba, niamini mimi, mimi ndo damu yako.
Ina maana hao wote wanaongea huku mtaani wanakusingizia.
Usisikie wao. Nimekwambia hii brand hiyo, mtu wenye matunda lazima upigwe mawe mjomba.
Haya, lakini mjomba, mimi nimekuita ili nikuelekeze. Sisi ndo wakubwa na sisi ndo wazazi wako.
Sawa.
Kutoka mama yako nilifuata mimi, ndo kaniachia ziwa mama. Kwa hiyo nakueleza, kama ulikuwa unafanya swala hili, naomba uache mjomba. Kama ulikuwa unalifikiria kulifanya, basi liache. Mimi sina mengi ya kukueleza, ila ni hayo tu.
Haina noma jomba, mimi nimekuelewa.
Ndo hilo nililolikataa. Unanikunjia ngumi, unataka kupigana na mimi?
Yale yale jomba. Hizi salamu tu kama unavyoambiwa shikamo. Kosa lipi hapo?
Haya, mimi nimemaliza ya kwangu.
Sawa bi mkubwa, nimekuelewa.
Mimi mkubwa?
Nyie mnatafutiwa, mimi natafuta. Sisi tumeelewana kwenye hili? Kama tumeelewana kwenye hili au hatujaelewana, yote kwa yote, mwisho wa siku majibu yatafika, ila lazima tuuze.
Sasa mjomba si mama.
Sema mjomba, mimi bi mkubwa nina maziwa.
Kwa hiyo mjomba sio mama.
Na maziwa.
Ah, mjomba sio mama jomba.
Haya bwana, yameisha. Mjomba ni mama, sawa.
Haina noma, haina noma basi jomba.
Haya. Ni dunia hii. Nyinyi.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia kutafuta kwako kote umeshindwa, ndio unataka utafute kuhusu ile nyumba ya baba?
Ndio. Changamoto ya kimaisha ndio inabidi kufanya hivyo, kwa sababu kila nikipambana jambo haliendi.
Sasa
Kwa hiyo mimi naona bora nichukue mtaji huko, naweza nikajiendeleza kimaisha yangu mengine. Nyie wenzangu, nyie mnachukuliwa, mnaweza mkaolewa hapa mkaenda huko, maisha yenu safi. Lakini mimi sasa mapambano yangu maanake mpaka nipambane mpaka nifanikiwe.
ndio itabidi upambane, kwani wao watakaotoa wamepambana kwa ajili ya kuuza vitu vya urithi au wamepambana kutafuta? Kwa hiyo tafuta za kwako, nyumba hiyo.
Na maisha hayafanani kwenye hilo mpaka useme kwamba hao wanaopambana wanafanikiwa kwa nini?
Nyumba haiuzwi.
Sawa. Yote kwa yote tutafahamu hapo hapo siku ya mwisho ikishatimia. Kwa sababu mimi ndo kaka mkubwa wa kuamua jambo hili. Nyie si mnakuwa bado hamna majibu ya kueleweka.
Nimeshaona huyu anataka kutupanda kichwani. Sasa sisi maamuzi tuliyoamua na hapa sasa tunafunga kikao. Hii nyumba itauzwa. Kwa vyovyote vile, usitupangie maisha. Wewe ni mtoto mdogo sana, nimekulea mwenyewe. Nyumba tutauza. Sina mambo mengi.
Na mimi ndio nishasema nyumba haiuzwi.
Kaka, msimamo wangu mimi ndio huu, nyumba itauzwa.
Nyumba haiuzwi.
Sema leta tu masiara yao.
Wewe uko pamoja na mimi. Wewe uko pamoja na mimi.
Mimi mwenyewe hela naitaka.
Ila huyu kiburi chake tutamuonyesha. Huyo kiburi chake tutamuonyesha. Anasimama anaondoka zake.
Anaondoka, katudharau. Katufanya sisi kama watoto zake.
Sawa.
Hii hatari. Maana vijana wa sasa hivi wamebadilika, wamekuwa tofauti na sisi tulivyokuwa. Mnamwambia anakuambia hamna noma. Achana na mimi mjomba. Hii imeisha, shwari. Haya bwana, Mungu ndo anajua, lakini ujumbe nimemfikishia. Hebu tuangalie atabadilika kweli? Haya bwana.
Sasa dada, mimi hapa ngoja nikuache, ila huyo mdogo wetu tutamuonyesha. Mimi ndo kaka mkubwa hapa.
Sawa.
Lazima nijulikanike kwamba mimi ndo kaka. Sawa? Ngoja nikuage.
Haina shida mdogo wangu, baadaye tutawasiliana.
Haya, sawa. Haya.
Mimi nipo hapa, nataka baadaye nikafanye shughuli zangu kidogo, si unajua. Haya, karibu.
Haya, sawa.
Sikusindikize.